Unalinda familia zetu.
Bwana uketie
Kwa kuwa Bwana unazidi kutuweka katika wokovu.
Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
Bwana unastahili.
Raka ya basendere na bosai.
Yesu unastahili.
Unastahili Jehova.
Unastahili. Yesu. Wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili. Wewe ni mtakatifu sana Bwana. Twakuinua Bwana, tunakuabudu peke yako. Jina lako ni kuu sana Bwana. Raka ya masendere. Wastahili Bwana kuabudiwa. Wastahili Yesu, wastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Mfalme. Rakakarabosere yadererabosaya. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Mfalme. Rakarabosendadadadada.
Unastahili Jehova.
Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa utukufu, Baba wa rehema na neema, nalitukuza jina lako Mfalme, nalihimidi jina lako Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Adonai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote. Wewe ni mfalme juu ya wafalme wote, nawe umetukuzwa juu ya wote watukuzwao katika nchi. Wewe ni mkuu zaidi ya wakuu wanaojulikana. Asubuhi hii, e Mfalme, watoto wako mbele ya madhabahu yako takatifu tumejikuturisha. Bwana wa majeshi, Mfalme mwenye uweza wote, wewe umetamalaki katikati yetu na juu yetu. Uweza wako ni mkuu katikati yetu Jehova. Na kwa sababu hiyo Bwana, mahali hapa, mfalme wa wafalme, wewe umesimama. Hakuna mamlaka, hakuna roho, hakuna wenye uweza ambao wanaweza kusimama kinyume na kusudi ya neno lako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme, tawala na kutamalaki mahali hapa Bwana. Ninafunga uweza na mamlaka ya nguvu za wakuu wa giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalibariki jina lako, ukainuliwe e Bwana asubuhi ya leo, wakati sisi sote tunashuka na kupungua, wewe ukaongezeke sana, wewe ukaongezeke sana, wewe ukainuliwe sana, wewe ukainuliwe sana, kwa sababu wewe ni mkuu katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Amen. Shalom kanisa. Shalom wana wa Mungu.
Salimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, na kwamba Bwana asubuhi ya leo yuko tayari kukusaidia. Mwambie asubuhi ya leo Bwana yuko tayari kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu kutoka TCBC, karibuni sana. Tumefurahi kuwaona. Tumefurahi sana kuwaona. Naamini kwamba tutapata salamu kutoka kwenu hapo baadaye. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya wiki hii ambayo ilikuwa ni wiki ya maombi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka jana tumeendelea, na asubuhi hii tulikubaliana kwamba tutahitimisha maombi yetu. Haleluya. Tutahitimisha maombi yetu katika asubuhi hii. Mungu awabariki wote ambao mlishiriki kwenye maombi haya na Mungu aliwapa neema ya kushiriki kuanzia siku ya Jumatatu. Imenitia moyo sana kwa sababu ya idadi yenu kubwa mliokuwa mnakuja kwenye maombi hapa kanisani. Haleluya. Haleluya. Maombi kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuja, tulikuwa na maombi kuanzia siku ya Jumatatu, na maombi haya tuliyatangaza kuwa ni maombi ya kuweka wakfu mwaka 2026 kwenye kauli mbiu ambayo iko hapa mbele yetu. Yalikuwa ni maombi ya kuweka wakfu agano letu na Mungu wetu mwaka 2026 sawasawa na kauli mbiu hii hapa. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga na kujiweka tayari kwa ajili ya kuanza kazi hii ya 2026. Na Mungu aliye mwaminifu alikuwa pamoja na sisi katika maombi haya. Ninaomba sote kwa pamoja, kwa heshima kwa Bwana, naomba tusimame. Naomba tusimame, alafu tutakiri hiyo kauli mbiu kwa mara nyingine tena asubuhi ya leo. Haleluya. 1, 2, 3. Haleluya. Mwaka 2026 wakati tunasoma kauli mbiu hii, uso wangu na mwili wangu na nafsi yangu inaonyesha kile ambacho ninataka kukifanya mwaka huu. Haleluya. Kwa hiyo sio kauli mbiu ambayo tunaweza tukawa tunasema yani tukiwa tumelegea namna hii. Yaani adui yetu anatuona, mnaelewa eh? Anajua kwamba watu wamedhamiria ama wanaongea tu kwa maneno ya mdomoni. 1, 2, 3, turudie tena. Shalom Tabernacle. Mshangile Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hiyo Zaburi, na naomba tafadhali ukae. Unaweza ukakaa sasa. Salamu amezipata. Salamu wanazo. Haleluya. Salamu wanazo mpaka dakika hii, salamu wanazo. Katika maombi ambayo yamefanyika hapa katikati ya wiki, kwa hakika watu wamejipanga. Haleluya. Watu wamejipanga. Nitaanza asubuhi ya leo kwa kurudi tena kwenye lile andiko la Zaburi ya 18, na mnakumbuka pale mwanzoni tulisoma toka mwanzo kuanzia mstari wa kwanza, lakini leo nitaanza mstari ule wa 34 kama ulivyo hapo kwenye kauli mbiu. Haleluya. Zaburi ya 18 mstari wa 34 unasema, ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza.
Umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme na Mungu wa utukufu, asubuhi hii tena Baba, tunasimama mbele zako kwa neno lako hili. Hili ni neno la msimu mpya ambao Bwana umetuingiza watoto wako. Mpaka Bwana unakuja kusema nasi na neno hili ni kwa sababu umeyaona mateso ya wanawake walioko Shalom. Umeona uonevu unaofanywa juu ya wanaume Shalom. Umeona uonevu unaofanywa kwa vijana waliooa na ambao hawajaoa, walioolewa na ambao hawajaolewa. Umeuona uonevu unaofanyika kwa watoto. Umeona uonevu unaofanyika kwa ajili ya kazi yako Shalom. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa utukufu, wewe ambaye kwa neno lako hili unasema na sisi ya kwamba unayo nafasi na unalo kusudi la kutufundisha mikono yetu vita ili tuweze kushindana nyakati za uovu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu neno lako hili linakwenda kuwa halisi katika maisha yetu tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie kuwakaribisha kwenye mkesha wa tarehe 30. Leo tarehe ngapi? 18. Lakini ninawakaribisha kwenye mkesha wa tarehe 30 wa farasi na mpanda farasi. Haleluya. Haleluya. Katika kauli mbiu hii ambayo leo tunahitimisha maombi yake na tutafanya maombi ya matamko asubuhi hii. Mungu aliye mwaminifu, ambaye anayajua maisha yangu vizuri, anayajua kuliko mimi mwenyewe ninavyojifahamu. Yeye Mungu anasema hivi, anaifundisha hii mikono yangu vita. Maana yake ushindi dhidi ya adui kwenye maisha yangu unasimama katika uweza wa Mungu, lakini katika jitihada zangu za kusimama na kupigana, za kusimama na kupigana. Mazingira na hali zozote ambazo mimi au familia yangu ama watoto wangu wanayapitia, ama kazi ya Mungu Shalom yanaipitia, Mungu anahitaji kutengeneza mashujaa wake ndani ya Shalom. Haleluya. Anahitaji kutengeneza mashujaa. Anahitaji watu wanaoweza kusimama kupigana, wanaoweza kufanya mashambulizi. Na nilisema Jumapili iliyopita ya kwamba mwaka 2026 hatutasimama na kuvaa silaha za ulinzi. Hatutavaa silaha za ulinzi peke yake. Hatutajilinda tu, hatutajikinga tu. Maombi yale ya ulinzi ambayo niliyatolea mfano Jumapili iliyopita, tunayaongezea hatua nyingine. Daudi anasema mimi niliwafuatia adui zangu, ninawafuata kwenye maeneo yote ambako ninajua kwamba wapo. Na tulisema kwamba tutajifunza hatua kwa hatua maeneo ambayo shetani amesimama na kuyakamatia. Mwaka 2026 yote ambayo ameyazuilia tunataka yarudi kwetu. Yote ambayo aliyaiba tunayarudisha kwetu. Sasa unaweza ukadhani kwamba vitu ambavyo ameviiba shetani kutoka kwako ni vitu vya kushikika, vitu vya kuonekana. Vingine sio vitu ambavyo unaweza kuviona. Usikumbuke gauni lako ambalo ulioni nyumbani, kwamba ulioni unahisi kwamba shetani sasa alilichukua. Sasa kwenye maombi ya mwaka ule gauni linarudi. Anyway, tunajua kwamba shetani wakati akijua kwamba hawezi kuja kunigusa, hawezi kuja kunifanya chochote. Niliwaambieni kwamba shetani yeye anafuata vitu vyetu, anatafuta vitu vyetu. Kwa hiyo shetani anaweza akafuata watoto wetu, Shetani anaweza akafuata kazi zetu, shetani anaweza akafuata baraka ambazo Mungu amezisajili kwa ajili yangu, anazizuilia nisizipokee mpaka pale ambapo mimi nitajitambua ya kwamba Mungu anazo ahadi kwa ajili yangu na hizo napaswa kuzidai. Haleluya! Kwa hiyo tunadai mke, tunadai mume, tunadai watoto, tunadai kazi, tunadai amani, tunadai utumishi ambao shetani ameutoa na kuiba kutoka ndani yetu. Anatuibia vitu vingi, vingine havionekani. Wewe ndio ambaye unaweza ukatafakari ukajua wakati toka umeanza maisha yako ya wokovu, Mungu alikupa vitu gani? Mungu alikupa utumishi, Mungu alikupa kiu ya kumtumikia. Ulikuwa ukiwa unakuja hapa Shalom, ukiwa pale shule pale, ukisikia huku watu wameanza kuimba, unaona unachelewa, unajisikia kuchelewa, unatamani ukimbie, uwahi ili usikose lolote ambalo linaendelea hapa Shalom. Ulikuwa na ile kiu, ulikuwa na shauku, unatamani hata siku nyingine ambazo sio za ibada uwepo tu kwenye mazingira hapa kanisani hapa. Unakuja Jumatatu, unakuwepo tu hapo, unatamani uwepo nyumbani mwa Bwana, maana ndivyo andiko linenavyo. Unatamani kila aina ya maombi yanayotangazwa kanisani uwe sehemu ya hiyo timu. Ulikuwa unatamani, ulikuwa na shauku fulani hivi. Ninaisema kwa sababu na mimi nilikuwa nayo hiyo shauku, na kila aliyeokoka anakuwa nayo hiyo shauku. Wakati Mungu amekujaza ndani yake nguvu za Roho wake, amekukomboa na kukusamehe, unaiona thamani ya ukombozi wa Yesu msalabani, na unajisikia kwamba unatamani ufanye mambo ya kumuonyesha Yesu, una appreciate, unakubali kazi aliyofanya msalabani. Na kwa hivyo unatamani uwepo tu kwenye maombi. Wewe ukitembea njiani unatamani unaomba tu. Kuna vitu fulani uliviishi vya kiroho na vya kiutumishi, lakini shetani huwa anashughulika na hivyo. Yaani wale wote wale anaowaona kwamba wanajifanya wanakuja moto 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 moto, wale anawanyamazisha wale, anaondoa kimbelembele chote. Baada ya muda fulani wa umri fulani wa wokovu wako, unajiona kabisa hauko vile ulivyokuwa zamani. Yule ambaye alikuwa asubuhi lazima kabla hajakanyaga barabara anakubaliana na Mungu kwenye maombi, akiwa njiani anamshirikisha Roho Mtakatifu kila kitu chake, hata vitu vya kijingajinga, kwamba Bwana, leo ninakwenda kazini, nitakapotoka kazini jioni, Bwana unikumbushe kupitia miogo yangu kwa Mama Ludamila. Ulikuwa na ushirika wa namna hiyo wakati fulani, alafu umefika mahali ambapo ukishaingia kwenye dada unakumbuka, kumbe leo sijaomba. Yaani vitu vyako vinapunguzwa kimoja kimoja na shetani alivyo. Anatujua sana na anafuatilia sana maisha yetu. Ukitaka usifuatiliwe na shetani, achana na maisha ya wokovu. Hautafuatiliwa, yani utakuwa salama wewe, mambo yako yatakuwa yametulia. Lakini ukishajifanya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu, shetani ana wewe. Shetani ana wewe. Na baadhi yetu tunadhani kwamba hatuna vita, hatuna mapambano. Ukisikia watu wanatangaza mapambano hapa kanisani, unajiuliza mimi ninapambana kwa ajili ya lipi? Unajihisi kama vile unatakiwa kuombea watu wengine tu. Haujajua vitu vya kwako ambavyo vimezuiliwa. Na wakati mwingine anavyofanya shetani, anatumia mtindo wa panya. Anang'ata alafu anapuliza. Yaani ananiumiza alafu ananipa amani kwenye kuumizwa kwangu, kwamba mimi hivi ndivyo nilivyo, haya ndiyo maisha yangu na hiki ndio kiwango changu, mwisho wangu mimi ni hapa. Kumbe nimewekewa limit, nimezuiliwa nisivuke kwenye viwango ambavyo Mungu anataka niende. Tunataka tufanye search kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Tufanye inspection, tufanye ukaguzi. Mimi hapa nilivyo sasa hivi ni ile version ambayo Mungu aliikusudia niwe. Yaani hivi nilivyo ndio hivyo ambavyo Mungu alikusudia niwe. Toka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 94 mpaka leo, hivi nilivyo ndio alivyotaka niwe au niwe tofauti? Nitakiwa niwe tofauti au niwe hivi nilivyo? Haleluya.
Haleluya! Kwa hiyo ni mwaka wa kufanya inspection. Roho Mtakatifu afanye ukaguzi, atazame hatima ya maisha yako, ni nini kilichukuliwa wakati gani. Niliwaambieni habari za mtu ambaye hatima yake ilichukuliwa akiwa na miaka 11. Miaka 11 ndo hatima yake ilichukuliwa majira ya saa 2 usiku. Alikuwa anatoka nyumbani akaenda dukani, alipotoka dukani kurudi nyumbani akawa mtu mwingine. Wazazi wake hawajui kama amekuwa mtu mwingine, yeye mwenyewe pia alikuwa hajui kwamba tayari ameshakuwa mtu mwingine. Lakini ilikuwa miaka 11. Sasa hivi ni mama mtu mzima, lakini toka miaka 11 alishavurugiwa ratiba yake yote. Kwa nini? Kwa sababu kama ambavyo Mungu anamjua mtu toka tumboni kwa mama yake, anakuwa ameshatengeneza majira ya huyo mtu toka tumboni mwa mama. Shetani anakuwa ameona yale majira. Shetani anashughulika na hayo majira, kwamba Mungu amekupangia hivi, mimi nataka nikupitishe huku. Na usipomwelewa Mungu ambaye tumesema kigezo cha kwanza kabisa tulichojifunza Jumapili iliyopita, tumjue Mungu wetu. Daudi alimjua Mungu wake, akasema wewe ndiwe mwamba wangu na ngome yangu, tena mkono wako wa kuume unanitegemeza. Haleluya! Maana yake ni kwamba hata tetereka akiegemea kwenye mkono wa Yesu. Ukishamuelewa hivyo Mungu, utaweza kusimama kwa ujasiri na kwa nguvu kwenye mapambano. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wengine tunajua kwamba mimi mambo yangu fulani hayaendi sawa, kuna mambo yangu hayaendi vizuri, na wengine hatujui. Unadhani tu kwamba ni aina ya kozi uliyosoma ndio inayokusababisha usipate kazi. Unatamani ungerudi chuoni usome kozi nyingine kama ya fulani ambaye baada ya kumaliza tu chuo akapata kazi kwa uharaka. Mimi kozi niliyosoma na kitu nilichosoma na elimu nilionayo ndio inayosababisha niwe hivi. Na mfalme wa giza anasema tulia hapo, tulia hapo kijana, hapo ndio kwako. Hapo hapo, hapo ulivyosema hivyo. Ndio hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kama mtu anavyokiri kwa kinywa chake ndivyo alivyo. Haleluya. Ninasema haya ili tuweze kufahamu kwamba hakuna namna nafsi ya mtu hapa ndani ataamua kuamka na kusema sitabaki hapa na kuanza mapambano kama hajaelewa kwamba kuna vitu vinazuiliwa, kuna mashambulizi, kuna mitego. Haleluya, kuna mitego. Nilifurahi sana siku ile kwenye ule mfano ambao niliwahi kuwapa ya kwamba kumbe pale nyumbani tulipokaa majini yako kwenye operation hapo nyumbani, wachawi na wamejaribu kufanya kitu kwa mke wangu, na wanasema kwa huyu tumeshindwa kabisa, tumejaribu na kwa mtoto wenu wa mwisho. Mnakumbuka hiyo story? Lakini kila tukijaribu kumkamata hivi anateleza, tukitaka kumkamata anateleza, na mwenyewe anayeteleza alikuwepo anasikia. Mapepo yanataka yamkamate yamnyonge kwa sababu ya huduma tulikuwa tunafanya pale, lakini wanajaribu kwamba wamkamate mtoto. Kumbukeni, niliyekuwa ninaomba ni mimi. Mimi ndo nilikuwa ninaomba kwa ajili ya yule mtu, lakini anayetaka kukamatwa ni nani? Mtoto. Nimesema shetani anakamata vitu vyetu wakati ambapo akijua kwamba hawezi kutukamata sisi. Kwa hiyo baadhi ya vitu vyetu ambavyo kama tutafanya search kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu, hili jambo ndivyo lilivyo, hivi ndo hawa ndo watoto uliotaka Mungu unipe hawa wawe wa mtindo huu. Hiyo ni search ambayo sisi tunapaswa kufanya kabla hatujaingia kwenye maombi haya ya kupambana. Tufanye ukaguzi, na ukaguzi mzuri unafanyika kwenye maombi, sio kwa kukaa na kuuliza watu. Anyway, yapo ya kuuliza, yapo ya kuuliza. Unaanza kuuliza kama mama yupo, unamuuliza hivi, mama yako yuko wapi? Alikuwa anaishi wapi? Bibi si amefariki?
Alikuwa anaishi wapi? Alitokeaga wapi? Walikuwa wanaishi wapi? Walikuwa wanafanya nini? Mama yake bibi. Kwa hiyo unaweza ukapata baadhi ya vitu vya kufanyia kazi kutoka kwenye habari za kusikia, si ndio eh? Utakaposikia kwamba yani sisi wakati mimi nikiwa ndio ninaolewa tu na baba yako. Baba yako alinichukua nikaenda kutambulishwa kwao. Na kule kwao nikakutana na babu yake. Huyo babu yake akasema kwamba nimefurahi sana kukuona kijana wangu umeoa. Na maneno mengine yote atakayoyasema, yani ile story inaweza ikakupa picha maeneo ya kushughulikia. Haleluya. Usichukulie poa kwenye kile unachokiishi sasa hivi, tafuta huko kwenu. Tafuta huko kwenu. Kwa mfano mimi hapa nilikuja kufahamu kwamba eti ukoo wangu mimi ni ukoo wa unaotambulika kama ukoo wa nyoka. Mnaisikia mara ya kwanza? Eh? Kule ukiuliza wakina Ndauka unaambiwa kuna akina Ndauka fulani na akina Ndauka fulani ndo walikuwepo. Wewe umetokea kwenye ukoo wa akina Ndauka unaitwa Ndauka Hongo. Sasa Hongo ni nini? Ndio nikaambiwa Hongo ni kitu gani? Hongo ni babu mmoja ambaye yeye alivaa ujasiri wa kumuua nyoka aliyekuwa anaua watu kijijini. Watu walikuwa unatoka hivi shamba unatembea hivi kwenye mkorosho, unashikia nyoka amekuja anakugonga nkwe, unakufa. Huyo nyoka alikuwa anakaa juu ya miti anaua watu. Kule kwetu kule Kikunja Songea. Anaua watu na watu wakajadiliana, tunamuuaje huyu nyoka? Huyo Ndauka mmoja huyo yeye alisema mimi najua jinsi ya kumuua huyo nyoka. Akaagiza upikwe uji wa muhogo, ukatengenezwa uji, ukajazwa kwenye mtungi ukiwa wa moto, akapewa yeye auweke kichwani. Alipoweka kichwani akawa anatembea chini ya miti. Alafu yule nyoka anaitwa Hongo akaja akaamua kupiga kichwa cha yule Ndauka yule. Badala ya kupiga kichwa akatumbukia kwenye uji wa moto. Kwa hiyo nyoka akafa, na kuanzia pale yeye na uzao wake wote unaitwa uzao wa Hongo, na Hongo ni huyo nyoka. Sasa mimi nikisikia hiyo story ninyamazie? We uogopi kusikia huu ni ukoo wa nyoka? Ni story ambayo ilibidi mimi niifanyie kazi, na ndio maana hamjawahi kusikia hata siku moja hapa. Mnasikiaga tu Bonaventure winga winga, lakini hamjawahi kusikia Hongo. Si ndio eh? Fanya inspection kwenu. Fanya ukaguzi. Haleluya. Haleluya. Ikiwezekana piga simu uliza kwamba hivi sisi tulitokea wapi? Maana wengine si mmezaliwa huku huku. Mimi nimezaliwa huku huku. Nimezaliwa mkoa wa Tanga, Korogwe hapo. Sikuzaliwa Songea. Lakini mimi nilitafuta habari za huko kwetu na nikaenda nikatembea kwenye hivyo vijiji. Nikaenda kuitazama hiyo mikorosho, japokuwa sasa hivi imekatwa, lakini nikaambiwa hapa ndio palikuwa na huyo nyoka anaitwa Hongo. Kijiji cha Matimila huko Songea. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidie ufanye ukaguzi ulio sahihi. Na kuanzia kwenye huo ukaguzi na taarifa utakazozipata zinazohusiana na ukoo wenu na kabila lenu, uanze kuzifanyia kazi mwaka huu. Tunazikusanya, tunasema tunazikusanya zote hizo taarifa na hiyo mipango yote na maagano ambayo waliyafanyaga wao, tunaweka hadharani. Mwaka huu hii mikono itapiga. Haleluya, mwaka huu mikono itapiga. Jamani, hili andiko linaposema kwamba Bwana anafundisha mikono yetu vita, nimekuja kufahamu kwamba kumbe shetani pia anashughulika na mikono ya watu. Hii mikono ya watu shetani anashughulika nayo hii. Baadhi ya mikono ya watu imechafuliwa. Yaani mikono yako ni michafu. Sio nyinyi hapa. Kuna watu huko mikono yao imechafuliwa. Kwa sababu mikono hii ndio inafanya mambo. Siku moja mimi na huyu mama tulikuwa tunamwombea mtu. Tukasema katika jina la Yesu Kristo tunarudisha kibali cha Bwana na kila uchafu mlioweka kwenye mwili wake tunautoa katika jina la Yesu. Tukaanza kuona mtu anafanya hivi.
Wakawa wamenifundisha, wakawa wamenipa tuition kwamba kumbe kuna vitu mnaweka humu eh. Toa, toa, toa vitu vyenu kwenye mikono, toa kwa jina la Yesu, futa, ondoeni, ondoa, ondoa, ondoa uchafu. Inachafuliwa. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu mikono yetu haitachafuliwa, bali itavikwa nguvu ya kupigana. Kwa hiyo tutakutana na watu hapa, nikiingia pale kwenye ngazi nakuta hapa watu wanapigana. Hawapigani hivi. Mnaona mapanga? Mnaona mapanga hayo? Hayo tutakamata kihalisia kwenye maombi. Haleluya. Tutakamata mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tulisema kwamba leo tunataka tumalize maombi yetu kwa kutamka. Tunataka tumalize maombi yetu kwa kutamka. Mungu wetu atatutangulia mbele. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kabla hatujaanza kutamka, nataka tufurahi na Bwana hapa. Tutafurahi na Bwana hapa. Haleluya. Tutamfurahia Mungu wetu hapa kabla hatujaanza hayo matamko. Anko, nitafute ule wimbo wa Elohim. Sio ule wa kuabudu Elohim, sio huo. Wa AIC. AIC. Haleluya. Yeah. Unaruhusiwa kuja hapa mbele.
Yeah.
Asante Elohim, wewe ni Mungu unayeweza. Asante Elohim, wewe ni Mungu, ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu, ni Mungu unayetenda.
Hey! Hey! Oh. Oh.
Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu, ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu unayetenda. Asante Elohim, wewe ni Mungu, ni Mungu unayetenda.
Yeye ni Mungu anayetenda na atatenda na zaidi ya kutenda 2026.
Ile. Nione makofi ya juu tafadhali.
Asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo pamoja nasi, hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim.
Hakika ni kwa nguvu zako.
Tangulia mbele, bila wewe tusingeweza. Hapa tulipo kwa nguvu zako. Asante Elohim.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Kwenye ushindi ni waone wakipiga makofi ya juu. Ha! Utetee Bwana, ulitushindia Elohim. Haya, tunakusifu Yesu, makuu kwetu Yawe. Ah! Umetushindia, asante Elohim. Ha! Yaliyojiinuka, haya, ulitutetea Bwana, ulitushindia, asante Elohim. Tunakusifu Yawe, umetenda makuu kwetu, umetutetea Bwana, umetushindia, asante. Asante Elo. Kwa sauti yako paza. Ah. Asante Elohim. E Baba. Asante Elohim. Asante Elohim. Aha. Ulitutetea, ulitushindia, asante. Hey! Tunakusifu Yawe, umetenda makuu kwetu, umetutetea, umetushindia, asante Elohim. Mara ya mwisho sasa.
Haleluya! Haleluya! Fungua pamoja nami Kutoka 13 mstari wa 21. Kutoka 13 mstari wa 21. Watu wa media weka Kutoka 13:21. Hatukai sasa. Bwana asifiwe. Hatukai. Chukua Biblia yako, nyanyua, simama pamoja nayo. 13:21. Nasoma. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu Haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku. Katika jina la Yesu Kristo, fuatana nami kwenye maombi haya sasa. Ee Bwana, tunakuomba ututangulie, utangulie mbele Bwana, katika njia yoyote ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo, kwenye kila aina ya vita, vita ya kiroho ambayo tunakwenda kuipitia mwaka 2026, Bwana ukatutangulie, Bwana ukatutangulie kama ulivyotangulia Israeli kwa nguzo ya moto na kwa wingu, ututangulie leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, mbele yangu ninakutanguliza. Tamka mbele za Bwana kwa kinywa chako mwenyewe, mwambie Bwana Yesu, sihitaji kutembea peke yangu. Ninatamani kukuona Bwana unatangulia mbele yangu, unasimama pamoja nami ninapoingia katika ulimwengu wa vita vya kiroho. Bwana ukapate kunitangulia, maana mimi mwenyewe sitaweza, mimi mwenyewe sitafanikiwa, ila kwa neema na kwa uweza utokao kwako Mungu ninaweza kushinda. Ninakusihi ee Bwana, kama ulivyotazama na kuona kwamba Israeli hawataweza kutembea na kushinda wenyewe, ukawaandalia nguzo ya moto wakati wa usiku. Bwana wa majeshi, ukanitangulie wakati wa usiku ninapopita katika vita, nguzo ya moto ikawa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo. Na wakati wa mchana nitakapokuwa ninapambana, ninakusihi e Mfalme wa wafalme, wingu lako e Mfalme likanifunike. Mazingira mengine yote ambayo yatakuwa napigwa na jua, mimi sitapigwa na jua, maana wingu lako litaniongoza na kunielekeza njia ya kuendea. Wingu lako litaniongoza na kunielekeza maeneo ya kupambana katika jina la Yesu. Hifadhi ya kwako e Mungu itakuwa pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wana wako Israeli walipotaka kuingia vitani, walitafuta uhakika ya kwamba Mungu uko pamoja nao, ya kwamba Bwana unawatangulia. Wakakuuliza, tuwapandie au tusiwapandie? Bwana, tunahitaji neema yako ya kuona uwezo wa mkono wako ukitutangulia kwenye vita ya aina yoyote ambayo tumeitangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba tunakwenda kupambana katika jina la Yesu. Mfalme wa uweza, simama pamoja na wanawake, simama pamoja na wanaume Shalom, simama pamoja na vijana wa kike na wa kiume, simama pamoja na watoto wakati tunaingia katika vita. Mfalme wa wafalme, simama pamoja nasi katika jina la Yesu. Horana masakaramondiria seteketerana makataranama shenderebokorina kasikaranamo inaramasakarama inanamasorine kasakanama unamasai shetereremokoria inanamosikerema inamosikerema inamoria sataramotirera. Jina lako ni kuu Bwana. Sante Mfalme, sante Mfalme, sante Mfalme. Karanamosikaranama. Zaburi ya 60 inasema, Zaburi ya 60 inasema mstari wa 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Mfalme wa utukufu, Bwana wa rehema, Baba mwenye uweza wote, watoto wako saa hii vinywa vyetu vinataka kukiri mbele zako ya kwamba Mungu hautatupungukia. Katika jina la Yesu Kristo, fuatana nami kwenye maneno haya. Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uaminifu wako, maana unanitangulia mbele katika vita ninayoiendea. Wewe unanitangulia mbele. Ninazuia adui kunitangulia, ninazuia adui kutangulia kwenye jambo lile ambalo ninataka kulishughulikia. Adui hatatangulia, adui hatatangulia katika jina la Yesu.
Na ninatangaza katika ulimwengu wa roho, shetani na wajumbe wako wote ambao umenijua kwa miaka mingi ya kwamba mimi ni dhaifu, ya kwamba mimi ni mpungufu, asubuhi ya leo ninakutangazia katika jina la Yesu, mimi si mpungufu, mimi sio dhaifu, maana nguvu zangu hazitokani na mwili wangu, hazitokani na umbile langu, bali katika Bwana, yeye anayeniwezesha, yeye anayenisimamia. Kwa nguvu za Bwana ninakwenda kukushinda. Kwa nguvu za Bwana ninakwenda kukushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aliye nguvu yangu, yeye anakwenda kuniwezesha kuwa mshindi kwenye maeneo yote ya vita katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kumwambia shetani vile ambavyo alikuwa anakujua sivyo ulivyo. Mwaka 2026 wewe ni kitu kingine. Wewe ni kifaa cha Bwana. Wewe ni kamanda wa Mungu aliye hai, maana mikono yako imevikwa vita. Mwambie Bwana wa majeshi, Mungu wewe ni nguvu yangu. Wanadamu wanauona udhaifu wangu, wanadamu wanaona jinsi nilivyo dhaifu, wanadamu wanaona jinsi ambavyo siwezi, wanadamu wanadhani ya kwamba sina kitu, lakini mimi nina kitu, kila kitu mbele zako. Nina kila kitu katika uwezo wa mkono wako. Mungu wangu, simame pamoja nami. Bwana wa majeshi, simama pamoja nami, maana nimetumainia nguvu zako, nimetumainia msaada wako. Msaada wangu natoka kwako wewe Mungu uliye Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, wewe ni nguvu zangu, wewe ni nguvu zangu, maana ninapigana vita, vita ambavyo sio vya mwilini. Situmii nguvu za mwili, situmii nguvu za maneno, situmii nguvu za hisia, bali ninatumia nguvu za rohoni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana wa majeshi, watoto wako ambao wamejipanga kwa ajili ya mapambano mwaka 2026 wapate nguvu kutoka kwako, wavikwe nguvu kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu katika nguvu zako wanapata nguvu za kukanyaga watesi, watapata nguvu za kukanyaga watesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watesi wa kila aina, watesi waliosimama kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo tunawajia kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, ya kwamba tutawashinda kwa sababu yupo Mungu anayesimama pamoja nasi katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Hebu nenda nami pale Zaburi ya 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi ya 34 mstari wa 7 unasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo na akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Fuatana nami tena katika maneno haya. Mungu Baba wa mbinguni, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe mamlaka yetu. Mahali popote nilipo, majeshi ya malaika wa mbinguni yamenizingira na kunilinda. Majeshi ya malaika wa mbinguni wameweka kituo nyumbani kwangu, wameweka kituo kazini kwangu, wameweka kituo kwenye shughuli za mikono yangu. Kwa kuwa malaika wameweka kituo, ulinzi wa Mungu uko pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa majeshi, vunja kila kambi ya adui kabla sijaifikia. Vunja kila kambi ya adui kabla sijaifikia katika jina la Yesu Kristo. Tuma malaika zako e Bwana, wanitangulie njiani, wafungue njia yangu, wanisimamie na kuniimarisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukanitie nguvu, Bwana ukanitie nguvu kama ambavyo ulimtia nguvu Yesu Kristo mwanao alipolemewa na hatari ya kifo, malaika walishuka wakamtia nguvu pale kwenye ule mlima. Ndivyo ambavyo Bwana ninakusihi Wakati wowote nafsi yangu na moyo wangu utakapochoka, ukanitie nguvu kwa kupitia malaika zako katika jina la Yesu. Hata saa hii e Bwana, nitie nguvu e Bwana, nitie nguvu e Mfalme, katika jina la Yesu. Simama pamoja na Bwana, mwambie Bwana nitie nguvu, maana mimi ninajua nguvu zangu hazitoshi, maana nguvu zangu za mwilini hazitoshi, hata nguvu zangu za rohoni hazitoshi. Bwana nivike nguvu mpya, Bwana nivike mamlaka mpya. Malaika wa Bwana ambao mmepewa wajibu wa kusimama kwa ajili yangu, wa kusimama kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya vita aina yoyote, vita ya magonjwa, vita ya uchumi, vita ya amani ya familia, vita e Bwana ambayo watoto wako tunapitia. Mungu wetu tutie nguvu, maana adui kwa miaka mingi amenidhoofisha, amedhoofisha imani yangu, amedhoofisha mikono yangu. E Bwana Bwana, ninakuja leo, ninasihi nguvu zako, nguvu zako za rohoni zikajae ndani yangu. Nivike nguvu zako Bwana, nivike nguvu zako Bwana, maana mwenyewe sitaweza, mwenyewe sitaweza. Kila aina ya mwiba, kila aina ya mshale ambao unaelekezwa kwangu, kwa mamlaka na kwa nguvu zako nikashinde vita. Nitangulie Bwana, nitangulie Mfalme. Vunja kambi zao, vunja malango yao, vunja madhabahu yao kwa jina la Yesu. Kabla sijafika, kabla sijasogea, kabla sijagusa, Bwana kabomoe. Majeshi ya kuzimu hayatatangulia, hayatatangulia kuimarisha maagano, hayatatangulia kule kijijini kwetu kuimarisha maagano. Majeshi ya kuzimu hayatanitangulia kule kijijini kwetu kuimarisha mapatano kwa jina la Yesu Kristo. Maana malaika wa Bwana wamesimama pamoja nami, na Mungu wa mbingu na nchi ananitangulia, ananitangulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Baba wa rehema na neema, ninakutukuza, ninakuhimidi. Asante Bwana. Nanoro sekeria basai disandarama katara na makuria basando. Twende pamoja nami Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 tasoma. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fuatana nami tena kwenye maombi ya Mungu. Baba wa mbinguni, mimi ninaonekana mwenye umbo dogo ama umbo kubwa, vyovyote ninavyoonekana, neno lako linasema ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunaongea kwa midomo hii, ingawa tunafanya mambo kwa mikono ya mwili yetu, ingawa tunafanya mambo kwa mikono yetu, lakini katika vita tunayoiendea hatupigani vita katika jinsi ya mwilini. Hatupigani vita katika jinsi ya mwilini, kwa sababu katika mwili huu shetani anaweza kunishinda, lakini Bwana wa majeshi, vita ninavyoviendea ni vita vya rohoni. Nitatumia silaha ambazo ni za rohoni, sio silaha za mwilini. Shetani, tambua, ninakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nitapambana nawe Nitapambana na falme zako, nitapambana na wakuu wako wa giza katika ulimwengu wa roho kwa kutumia silaha za rohoni katika jina la Yesu. Kamwe sitajaribiwa kutumia mwili wangu, kutumia maneno yangu, maneno ya kinywa changu kusema mtu, kulaumu mtu, kutukana mtu, maana silaha zangu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninavaa silaha zote, silaha zote za rohoni. Ninavaa silaha zote za rohoni katika jina la Yesu, ili nipate kushindana, na baada ya kushindana nikapate kushinda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haya, mwambie Bwana akuvike zile silaha ambazo tumefundishwa katikati ya wiki. Wewe kama ukuwepo katikati ya wiki, mwambie Bwana, nivike silaha, silaha za rohoni. Nimetumia silaha za mwilini kwa kiasi cha kutosha, nimetumia silaha za mwilini kwa kiasi cha kutosha. Leo hii Bwana, ninavikwa silaha, ninavikwa silaha, silaha za rohoni kwa jina la Yesu. Bwana, ninakusihi ukanivike silaha, ukanivike silaha za rohoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu vita tunavyoviendea ni vita vya rohoni, hatuwezi kushinda kwa kutumia silaha za mwilini. Mwili wangu hauwezi kushinda, maneno yangu peke yao hawezi kushinda, bali silaha zitakazovikwa ndani yangu zitakuwa na nguvu ya kuweza kuangusha ngome. Ngome zote za adui ninazitangazia ya kwamba ninawajieni, ninawajieni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawajieni, ninawajieni, sitawasubiri mje, nitawajia mahali mliko, nitawafuata mahali mliko, huko kwenye asili kulikowekwa kumbukumbu za mateso yangu, huko kwenye asili kulikosajiliwa kumbukumbu ya uharibifu wangu, katika jina la Yesu ninakuja huko, ninakuja huko nikiwa nimevikwa silaha katika jina la Yesu, silaha za rohoni. Maana Daudi alipojaribu kuvaa silaha za mwilini, ilithibitika ndani ya moyo wake ya kwamba silaha za mwilini haziwezi kumsaidia kumshinda Goliati aliyevaa silaha za mwilini, bali silaha za rohoni ndizo ambazo zinaweza kumsaidia. Bwana, vika kanisa lako silaha zote za rohoni katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ushindi ni wetu katika jina la Yesu. Ushindi ni wetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza Bwana atanitangulia katika kila vita, na ushindi ni wangu kwa hakika. Katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba hakuna adui atakayesimama mbele yangu, kwa maana Bwana wa majeshi yuko upande wangu. Katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba silaha zozote zitakazotengenezwa hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba mikono yangu inafundishwa vita na mikono yangu inapokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Mungu wangu mfalme, Baba wa rehema na neema, tumetangaza vita e Bwana. Tumetangaza mapambano hata katika maeneo ambayo tu wenyewe tulikuwa hatujui kwamba ipo vita. Lakini Mungu sasa umeanza kutufundisha na kutuelekeza. Yapo maeneo ambayo adui ameyazuilia, adui ameyashikilia. Vipo vitu ambavyo ni vya kwetu, lakini adui amevizuilia. 2026, kila kilichozuiliwa kwenye kambi ya adui kinakwenda kuachiliwa na kurudi kwa mmiliki halali katika jina la Yesu Kristo. Kila ambalo limezuiliwa mahali popote kwa siri, lolote ambalo limesajiliwa kwa ajili ya huyu baba, lolote ambalo limesajiliwa kwa ajili ya huyu mama, Linakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme na Mungu mwenye uweza. Onarisikai miatano sena na karai sotia. Taino ni masakana na makoridi kasando. Betenere kasai no ni masiakatana mondi. Niatonia saino rikatai. Kinaramondi ribesikana ma. Nini mekirando sebede karanamai. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, nyosha mikono yako hivi. Nyosha mikono yako hivi. Na Yes nemetai pete ne marakataramosi kadai. Daino ni masere naiko ni marakatana mondiriba. Endina sodorobo koriana rasai. Nyasai doriasai. Deirandarandarandai sebebebotiriniarandai. Desenenere de karakataraдаkai etene muribasairi dasinanai tarakai kodeakai. Enough is enough, O Lord. Tatarakakanomo. Eteteresai. So enough is enough to your people. Randosete. Deserandoro sekadai romina. Etataromosia. Kenarakataramasoi. Kila agano, kila agano, kila agano. Obasobosebat. Desenemeria kadoriasai. Agano la damu, agano la tambiko, agano la damu, agano la tambiko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, lililosajiliwa zamani, lililosajiliwa gizani, pasipo kukushirikisha, pasipo wewe kuwepo, kwa jina la Yesu Kristo, agano lililopata uhalali wa kushika chochote kinachokuhusu, iwe ni hatima, iwe ni baraka, iwe ni makusudi ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninayeyusha nguvu ya hilo agano saa hii. Ninayeyusha nguvu ya hilo agano saa hii. Agano lilifanywa na wenye mamlaka na wewe. Agano lililofanywa na watu wenye uwezo wa kuamuru mambo kutokea kwako, kwa sababu tu walipewa kibali cha uzao, walipewa heshima ya kuwa wazazi, walipewa heshima ya kukamata asili ya uhai wako kwa kugusa kitovu chako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hilo agano livunjike kwa jina la Yesu. Hilo agano liharibike kwa jina la Yesu. Hilo ndilo lililoshika. Hilo ndio linadai uhalali, linadai haki, linadai haki, linadai uhalali, kwa sababu lilipewa kihalali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila tamko lililofanyika, kila nuizo lililofanyika kwa vinywa vya kuzimu, kila nuizo lililofanyika ambalo lilisema wewe uwe hivi, lilisema wewe utembee hivi, lilisema wewe upite hivi, Lilisema wewe usimame hivi, lilisema wewe ufanye hivi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kataa kila agano. Mwambie Mungu, ninakataa kila agano ambalo limetaja jina langu. Mwambie Mungu, ninalikataa kila agano ambalo limehusisha jina langu, iwe ni jina hili linalojulikana ama lile jina la kuzaliwa ama jina la utani. Ninakataa agano lolote kuwa connected na jina langu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kule kwenye madhabahu zao wamekaa wanasema na wewe kila siku. Hawasemi ukiwa unasikia, wanasema wakisema na jina lako, wanalitamka jina lako, na wanapotamka jina lako wewe unasikia kwenye ulimwengu wa roho. Wanapokuita jina lako wewe unaitika katika ulimwengu wa roho. Wanapolitaja jina lako wewe unasema naam katika ulimwengu wa roho. Mchana huu wa leo tunafanya disconnection. Ninatenganisha nafsi yako na madhabahu ya kuzimu. Ninatenganisha nafsi yako na madhabahu za ukoo. Ninatenganisha jina lako na mahali lilipoandikwa kwa wino mwekundu au mweupe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila neno lililosemwa, ingia kanisani urudi, nenda kanisani utatoka, lakini utabaki kwa hivyo, utaendelea kuwa hivyo wewe, hautatoka hapo, maana tulikabidhiwa wewe na babu yako na baba mzaa babu yako, yeye ndio alitukabidhi wewe. Hata uingie kanisani utabaki hivyo, maana tumepatana, tulikubaliana na tulipewa sadaka, kafara likawekwa. Katika jina la Yesu tunavunja hilo patano, tunavunja hilo agano, tunavunja hiyo dhabihu iliyowekwa na ambayo imekuwa ikiimarishwa kila itwapo leo, imekuwa ikiimarishwa. Katika jina la Yesu ninatuma moto uunguze kila agano, uteketeze kila patano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyinyi mnaokaa mahali mahali na kutaja jina langu, mmeliandika jina langu kwenye makaratasi, mnalitabiria mabaya jina langu, mmeliandika mara saba, mmeliandika mara saba, mnalitamkia jina langu, mnalitamka jina langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina langu ninalitoa mikononi mwenu, jina langu ninalitoa kwenye madhabahu yenu, jina langu ninalichomoa kutoka mikononi mwenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila wakati mtakapotamka jina Samuel, ukawake moto midomoni mwenu. Kila wakati mtakapotamka jina langu, vinywa vyenu viungue moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaliunganisha jina langu na nguvu za damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mtakapolitamka mahali popote, mkakutane na moto utakaounguza vinywa vyenu na kazi zenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi si mtumishi wenu na kamwe sitakuwa. Nitatumikia shauri la Bwana, nitatumikia shauri la Bwana kwa namna yoyote ambavyo mmeshafanikiwa kunitumia kufanikisha mipango na makusudi yenu. Mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni sasa, katika jina la Yesu. Mwisho wenu ni sasa, maana Bwana anaifundisha mikono yangu vita, naye atakwenda kushindana kwa ajili yangu, nami nitashindana na kushinda katika jina la Yesu, kwa yeye ambaye amenishindia kwa mauti ya Kalvari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ibada nzuri. Nafikiri wote tumefurahi wiki hii, tumekuwa na ibada wiki nzima. Amen. Amina, watumishi wa Mungu. Naendelea, tumefundishwa silaha nyingi nyingi kabisa. Lakini na leo mmeona nguvu ya Mungu ilivyotufundisha pia. Basi kwa namna ya pekee naomba nisiombe peke yangu. Embu simama, mshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Mtukuze Mungu kwa jinsi ambavyo ametufundisha. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtumishi aliyesimama wiki hii kutufundisha. Hebu tumwambie Mungu asante. Amen. Asante Mungu uliyeumba mbingu na nchi, mfalme wa falme. Baba, tuseme nini Bwana majeshi?
Yesu ahimidiwe Mfalme.
Bali Mungu ninakutukuza wewe Bwana.
Asante Mungu wetu kwa sababu ya makusudi yako makuu na yenye
Umenitoa hatua Bwana, umenipeleka hatua nyingine. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe Bwana umetumia vyombo vyako kufanya hivyo. Tunakutukuza wewe Mungu mtakatifu, ya kwamba Bwana tunazo nguvu za kuua yule adui, ya kwamba Mungu tunazo kila silaha, lakini Bwana ufahamu wetu ndio ulikuwa hujui kwamba silaha hizo tunazo na tunaweza tukazitumiaje. Mungu ninakushukuru kwa maana umefunua pale ambako akili zetu zilifunikwa. Ninakutukuza wewe Mungu mtakatifu wa Israeli. Asante hata kwa ajili ya kila mmoja uliyemweka mahali hapa Mungu kusimama na kutufundisha. Tunarudisha utukufu kwako yeye Mungu. Tunarudisha heshima kwako yeye Mungu. Tunakutukuza kwa sababu wewe ndiye Mungu utakaye Bwana wa majeshi kutuondoa na uangamivu. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Mungu wetu. Asante mfalme wa falme. Asante Mungu wetu. Amen. Naomba niwakaribishe wageni ambao ni mara yao ya kwanza kufika hapa, au kama kuna mtu ambaye alikuwa mmoja wa hapa lakini akasafiri kwa muda mrefu na angependa kusalimia kanisa. Karibuni sana. Kuacha watumishi waliotoka chuo cha Biblia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sylvester Moses. Nilikuwa hapa kipindi kanisa liko hapa na nikaokoka hapa, lakini nilipotea.
Amen.
Nashukuru Mungu kanirudisha.
Amen.
Kwa hiyo nitakuwa pamoja nanyi.
Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Shalom kanisa. Ninamshukuru Mungu. Nilikuwa nimetoka kidogo kwa ajili ya shughuli za kikazi, sikuwepo kanisani kwa muda kama mwezi mmoja. Namshukuru Mungu amenitetea, nimerudi nyumbani salama, nimerudi kanisani salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza nimshukuru Mungu aliyeniwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Nilikuwa pamoja nanyi kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 nikawa nimeondoka likizo, maana mimi ni mwanafunzi wa hapo Galanosi. Sasa nimerudi tena, tuendelee kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni. Endapo kutakuwa na kutaka kujua zaidi lolote, basi tuonane baada ya ibada kwa wale wageni waliokuwa wamesafiri kwa muda mrefu. Amina. Naomba tusikilize matangazo ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kututia nguvu. Tukaenda na ratiba jinsi ambavyo Mungu aliruhusu kuanzia Jumatatu mpaka leo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Lakini pia tunakumbusha michango kwa ajili